Alhamisi nzuri kabisa tarehe 13 mwezi wa kwanza 2022, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema fainali ya akili. Pablo wa Simba asema wachezaji wake wapo kamiligado, huku Azam watamba kulibeba taji lile la Mapinduzi la mwaka 2022. Mchezo huo utakaopigwa katika uwanja wa Amani visiwani Unguja ni fainali ya pili kwa timu hizo kukutana katika mashindano hayo, mara ya kwanza ikiwa mwaka 2019. Gazeti la Nipashe ikiwa na habari hiyo, na habari nyingine nasema Yanga yawapeleka Ninja Kibwana Tunisia, yawapeleka Ninja Kibwana kutibiwa Tunisia. Habari nyingine katika gazeti nasema Tuchel amhakikisha nafasi Lukaku. Gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Azam leo ndio leo, ni fainali ya Mapinduzi Cup 2022. Habari nyingine nasema Simba Kagera kula kiporo Januari 26. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kelechi Iheanacho aipa ushindi Nigeria ni mbele ya Misri. Habari kamili katika ukurasa wa 22, ikiwa ni michuano ile ya AFCON 2022. Simba Queens yazidi kung'ara. Habari nyingine nasema utata watawala Mali ikiifunga Tunisia. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa kabisa unasema ni vita ya Simba Azam leo katika michuano ya Kombe la Mapinduzi huko Zanzibar. Habari nyingine nasema rekodi Tanzanite ilifuzu raundi ya 4 kwa jumla ya mabao 4-3 dhidi ya Burundi. Habari nyingine nasema Scholes ampeleka Conte Man United. Na habari nyingine nasema Tanzanite yafuata ubani Zanzibar. Rais Mwinyi afagilia Kombe la Mapinduzi leo, ikiwa ni ile fainali ya Azam na Simba katika uwanja wa Amani huko Zanzibar, na yeye mwenyewe akishuhudia mchezo huo wa fainali. Yanga kulipa kisasi kwa Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League 2021-2022. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yabadilisha ratiba ya ligi kuu NBC Premier League. Habari nyingine nasema Dogo alisaidiwa na Wizkid yaingia chaka. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema fainali ya kisasi Mapinduzi kupigwa leo, KMC ya wafuata Prisons Mbeya Kwanza katika michezo ya NBC Premier League. AFCON 2021 Nigeria yatangaza mbinu iliyotumika kumnyamazisha Mo Salah wa Misri. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema acheni waje, Pablo amaliza kazi Sako Mbombo vita Azam haitaki matuta. Habari nyingine kubwa katika gazeti nasema Nabi asema nikitua tu ni wakute kambini. Ametoa maelekezo hayo kwa Yanga kuwa wakutwe kambini ili kwenda kulipa kisasi huko Tanga dhidi ya Coastal Union, wakati wazee wa Coastal Union wakipiga mkwara mzito juu ya mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. AFCON leo Alhamis, Cameroon versus Ethiopia saa 1 kamili usiku. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele likiwa na habari hizo kubwa. Gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa leo siku ya Alhamisi, na habari kubwa inayosema bado siku mbili tu, Nabi ashusha jembe lingine. Kisafiri bosi Yanga jeuri tupu. Kigogo asema ndiye mbadala wa Yakuba. Habari nyingine nasema Simba Sports Club versus Azam, rekodi kisasi Mapinduzi Cup.
Simba wataja siku ya kumpokea Chama. Na habari nyingine nasema Sakho amtangazia vita Mayele. Baada ya kutolewa Mapinduzi, mabosi Yanga wamjadili Kaze. Kikao kizito chafanyika asubuhi. Na hapa kuna ratiba ya michuano ya AFCON ambapo ni Cameroon versus Ethiopia saa 1 kamili usiku leo Alhamisi, na huko Ulaya ni Liverpool versus Arsenal leo Alhamisi kuanzia mishale saa 4:45 usiku huko Ulaya. Basi gazeti hili la Sport Extra ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 13 mwezi wa kwanza 2022, ikiwa ni siku ya fainali ya Kombe la Mapinduzi. Basi na mchezo huu utapigwa kuanzia mishale ya saa 2:15 usiku. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Alhamisi njema.